Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Shahadatan yu'ribu biha al-lisan amma tadammanahu al-janan min at-tasdiq biha wal-idhan. Tathbutu fi suduri min al-imani qawa'iduhu wataluhu ala ahli al-yaqini min sirri dhalika al-id'ani wat-tasdiqi shawahid. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, abdun arsalahu Allahu lil alamin bashiran wa nadhira, fabalagha ar-risalata wa adda al-amana, wa ahda Allahu bihi min al-ummati basharan kathira. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim war-rasul al-azim Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu watukufu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia kwa mara nyingine tena kama tulivyoahidi kutokana na kipindi chetu kilichopita kwamba tutakuja kueleza tena mwezi huu tuliokuwa nao, ambayo mwezi wa Shaaban, ambao ni mwezi wa 8, kutokana na fadhila zinazopatikana na maslahi yaliyomo ndani yake. Lakini kabla kidogo hatujaeleza fadhila za mwezi huu, turudi nyuma kidogo, kuna nukta tuieleze katika darasa letu lililopita katika mwezi ule ambao tumeueleza, mwezi wa mfungo 10 Rajab. Katika kile kisa cha Miraji kuna nukta kidogo tuieleze. Katika kisa kile ukiangalia ile safari nzima, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alifatana na malaika Jibrilu. Malaika Jibrilu alikuwa ndiyo kiongozi katika msafara ule, baadhi ya katika ile safari yake ya chini, lakini na sehemu ya safari yake ile ya mbinguni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa hakikuta jambo, akiona jambo, alikuwa akimuuliza malaika Jibrilu. Lile tukio la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kumuuliza malaika Jibrilu akimwambia fanya jambo hili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya, lakini akimwambia acha, kadhalika akiacha katika maelekezo aliyokuwa akiyapata kutoka kwa Jibrilu. Kwa ajili hiyo basi tunaona uko umuhimu wa sisi Waislamu kufuata na kuwasikiliza viongozi wetu ambao wanatuongoza, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni mtukufu zaidi kuliko Jibrilu, lakini pamoja na utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado alikuwa katika safari ile akiongozwa, kuonesha wanadamu pia tunatakiwa tuwe tuna viongozi ambao wanatuongoza na kutusimamia. Wajibu wetu basi sisi ambao tunaongozwa kufuata taratibu za viongozi wetu. Lakini tukirudi katika mwezi huu ambao wa Shaabani, ambao tulisema tutakuja kueleza kidogo fadhila na fawaida ambazo zinazopatikana katika mwezi huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna indata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 ila akhiri aya. Miezi hii akasema ipo miongoni mwa miezi hii minne ni miezi mitukufu. Lakini mada yetu leo na ukumbusho wetu leo ni kutaja fadhila katika mwezi ambao huu tunao, mwezi wa Shaaban, ambao huu ni mwezi wa 8, ambao mbele yetu tuna mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi wa 9. Allah akitujalia pia tutakuja kueleza fadhila na fawaida katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zanguni watukufu, miongoni mwa faida za mwezi huu ambao mwezi wa Shaabani, faida miongoni mwa faida ni saumu. Imepokewa hadithi an Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Aisha bi Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake zimfikie, amesema Aisha, lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu shahra akthara min Shaban fa innahu kana yasumu kulla, muttafaqu alayhi. Aisha anasema hakuwa mtume akifunga zaidi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi, miongoni mwa miezi, ila huu mwezi wa Shaabani huu mtume alikuwa akifunga sana, tukiacha ule mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi wa faradhi. Katika miezi hii mingine, miongoni mwa mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akifunga sana na akiufunga wote ni mwezi huu wa Shaabani. Kwa hivyo miongoni mwa fawaida zinazopatikana katika mwezi huu wa Shaabani ni ibada ya asaumu, na saumu ina fawaida nyingi kama tunavyoelezwa. Miongoni mwa fawaida zake ni mwanadamu kupata afya. Lakini Osama bin Zaid anatusimulia katika kisa kilichokuja katika hadithi. Osama bin Zaidi anatusimulia yeye na baba yake walikuwa masahaba radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu aliradhi. Anatusimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuacha kuwa akimuona Bwana Mtume Muhammad akifunga mwezi miongoni mwa miezi, yani akifunga sana ila huu mwezi wa Shabani. Akamuuliza swali, ya Rasulullah, na kuona ukifunga sana mwezi huu, mwezi wa Shabani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akamweleza, dhaka shaharu, mwezi huu wa Shabani, mwezi huu wa Shabani miongoni mwa fawaida zinazokuwepo kunapatikana msamaha. Mwezi wa Shabani umo ndani yake msamaha kwa watu. Na kama mnavyojua watukufu, ndugu zangu, wanadamu sisi tumekuwa ni viumbe wakati mwingine tunateleza teleza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akavipanga vipindi. Miongoni mwa vipindi ambavyo vya msamaha ni Mtume swalla salama anatusimulia huyu Osama bin Zaidi. Mtume alisema baina ya Shabani mpaka Ramadhani, kutoka baina Rajabu mpaka Ramadhani, hapa kuna msamaha. Maana huu mwezi tuliokuwa nao ni mwezi wa msamaha. Kama vile dunia, baadhi ya watu wa kidunia wameweka pia misamaha baadhi ya vipindi vyao. Hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye kutokana na utaratibu wa miaka, miezi na masiku kama tulivyosema, na mawiki, pia amejalia baadhi ya miezi yake ameweka misamaha kwa ajili ya kuwasamehe waja wake. Kwa hivyo miongoni mwa fawaida zinazopatikana kwa watu ndani ya mwezi huu wa Shaabani ni kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini miongoni pia mwa fawaida kupandishwa amali za waja. Hadithi inasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapandisha amali za waja. Sasa Bwana Mtume swalla sallam akasema, nami ninapenda amali zangu zikipandishwa kwa kwenda ila Rabbil Alamin, kwa mlezi wa viumbe wote. Akasema Mtume, napenda zipandishwe ikiwa nami nipo katika swaumu. Kwa hivyo akatoa faida kumweleza kutokana na swali alilouliza Usama bin Zaidi, ikawa tumepata fawaidi juu ya mwezi kama huu, mwezi wa Shabani. Lakini pia miongoni mwa fawaida mwezi huu, mwezi wa Shabani, ikifika tarehe ama ikifika mwezi 15, maana magharibi 14 kuamkia 15, tarehe zetu Waislamu zinabadilika magharibi jua linapokuwa limezama. Kwa hivyo jua likizama tarehe 14 inakuwa imeingia tarehe 15. Miongoni mwa fawaida pia kuna dua katika mwezi huu wa Shabani. Dua hii katika mwezi wa Shabani utaratibu wake inasomwa sura Yasin moja, lakini pia kwa nia kama Mtume swalla salam aliposema innamal a'malu binniyat, hakika matendo pia yanazingatiwa kwa nia. Kwa hivyo Yasini zile zinakuwa ziko tatu, tasomwa Yasini moja itakiwa nia kwa ajili ya kurefusha umri, lakini Yasini ya pili kwa ajili ya kuondoa mabalaa, lakini Yasini ya tatu kwa ajili ya kujitosheleza kwa watu. Kama tunavyoona jamii leo imegubikwa na husda, imegubikwa na hasadi, Mapenzi yamekuwa yanapotea katika jamii zetu tunazoishi, mitaa, kwa ajili ya mambo yale ambayo yanaingia, ambayo yanakuja kupoteza taratibu zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Kwa hivyo miongoni mwa fawaida ni kusoma dua hii, lakini kila unaposoma hii dua iko na dua yake. Dua yake ipo mwisho wa kitabu kimoja kinaitwa Ar-Risalatu Jamia, lakini pia iko kitabu kimoja kinaitwa An-Nususu Sariha katika ukurasa 198 kule shekhe ametueleza kwa upana zaidi, ahadithi ametuwekea zinazotuelekeza mambo haya. Lakini jambo la dua, watukufu wa Islamu, ni katika jambo muhimu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ni ibada. Amesema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Mwenyezi Mungu atakuitika dua yake. Lakini akakataza pia, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, musiwafukuze wale ambao wamekaa wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta radhi zake, musiwafukuze hao. Maana dua, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema adduau mukhul ibad, dua ndiyo ubongo wa ibada. Mwanadamu katika mwili wake ana kiungo ubongo. Ubongo unapokuwa una itilafu, una matatizo, manake mwanadamu huyu akili yake inawezekana zikawa si nzuri au akawa taila. Kwa hivyo mwanadamu pia moja kwa kukamilika kiungo hicho alichokiweka ubongo. Kiungo ni laini, lakini ni kiungo muhimu kinachomfanya mwanadamu kupata maarifa katika maisha yake. Kwa hivyo dua ni ubongo, dua ni ubongo. Kwa hivyo kama dua ni ubongo, pia dua ni katika kitu muhimu sana, na ndio maana hata hizi kunuti zilipokuja, sunna zake, asili zake pia zilipotokea huko kwa ajili ya mabalaa. Na mabalaa yapo mingi, watukufu wa Islamu, na madhara sasa hivi yapo mengi sana katika jamii zetu, katika maisha yetu. Dua ni jambo muhimu pia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutuondoshea madhila mbalimbali ambayo yapo katika jamii zetu au yapo katika mitaa yetu au yapo katika miji yetu. Hakukosekani madhila kwa wanadamu. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tunakumbushana mambo haya ambayo manne kama tulivyoyataja, saumu, msamaha na mengine mawili kama tulivyoyataja. Tunakumbushana katika fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi wetu huu wa Shaabani, ambao mwezi huu unaokabisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ila huna wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.